Naibu kocha wa timu ya vijana wasiozidi umri wa miaka 20 Rising Stars Anthony Akhulia anadai kuwa vijana wake hawababaishwi na wapinzani wake Morocco watakaocheza nao katika mechi ya ufunguzi ya kipute cha AFCON Alhamisi usiku. Mwanaspoti wetu Gladys Midecha anaarifu zaidi.
Timu ya Rising Stars itaandikisha historia watakapomenyana na timu ya Morocco katika mechi ya ufunguzi ya kampeni yao ya kombe la AFCON ya wachezaji wasiozidi miaka 20. Hii ikiwa ni mara ya pili tangu mwaka wa 1979. Nahodha Amos Wanjala akiwa na imani wapo tayari kung'aa.
And we know who we are going to deal with in the championship, na tunajua venye tutaenda kudeal nao because we have a good technical bench, people who guide us, people who wanaona mbele zaidi, and we are ready.
Ingawa timu hiyo ina wachezaji kadhaa walio na majeraha, naibu kocha Anthony Akhulia ana imani kikosi kiko imara.
Kwa hivyo approach yetu itakuwa hatuwezi sit back tuseme tutawaheshimu sana. Maanake lazima tushinde game ya kwanza. Ukikaa nyuma sana utashinda, utafunga mabao. So tuko na mbinu zetu kama makocha, tutaziongelea sana. Tujaribu tupate ushindi kwa mechi ya kwanza, yenyewe itatupea motisha ya kuenda kwa mechi ya pili.
Kocha wa Morocco amesifia Rising Stars kuwa timu kamili na wanapania kuwa mechi hiyo itakuwa ya kukata na shoka.
The people, I think the people is thinking about, yeah, Kenya is not the best team in the group, but we prepare the game like the final.
We saw a lot of video of them, a lot of games of them. It's a strong team, defense or midfielder or attacker. It will be a good game tomorrow. It's gonna be a difficult game for us. We know that, but we are confident and I hope we're gonna win this game, inshallah.
Mechi ya Rising Stars dhidi ya Morocco itasakatwa saa 3 usiku ugani 30 June. Gladys Midecha, NTV Michezo.